Wastahili sifa na utukufu.
Wastahili utukufu na nguvu zinawe, e Bwana.
Ili tukufu nguvu zina.
Hallelujah, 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 hallelujah. Good morning, good morning, good morning, good morning. Anajulikana kama Mercy Masika. Mercy Masika akisema wastahili.
Naam.
Anasema kule kukua kwako hakuna cha kulinganishwa kama wewe. Ukuu na nguvu, mamlaka na heshima zote ni zako. Haleluya.
Inatufungulia makala au sehemu hii ya ibada ya kesha,
Inatufungulia ibada ya kesha.
zikiwa zinapita 14 baada ya saa 10.
Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia kuona siku nyingine. Umetuwezesha kuiona siku nyingine. Umetuwezesha kuamka. Mpenzi msikilizaji, wajua tofauti kati yangu ama kati yetu sisi binadamu na ndege wa angani? Basi ni kwamba ndege wa angani hawafanyi kazi, ila Mwenyezi Mungu anawapa chakula.
Wanakula
Siri yao huwa ni nini? Siri ni kwamba wao mapema mapema asubuhi
sasa hivi washaanza kumsifu Mwenyezi Mungu za sifa, utukufu na kumpongeza Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha uhai, kwa
wanaamka na nyimbo za kusifu na utukufu. Kwa hivyo tuwaige ndege, tuwaige ndege wa angani.
ndege wa angani tu.
Sisi tuamke mapema. Maanake kama Mwenyezi Mungu anawalisha ndege wa anga, ana wakimu mahitaji yao, na sisi binadamu mbona tusikimiwe?
Inakuambia
Na sisi,
Iwapo tutamlilia na kumtukuza siku zote,
na Biblia inasema kwamba mimi na wewe tuwa muhimu kuliko ndege wa angani.
Kwa sababu tuliumbwa katika mfano wake mwenyewe, na sisi ndio tunatarajiwa tuwalinde hao wanyama wengine.
Yes, yes. In his image and likeness. Bila shaka. Kwa hivyo inabidi tujifunze kutoka kwa ndege. Tukiamka asubuhi, tunamsifu Mwenyezi Mungu, tunasema Mwenyezi Mungu ni asante kwa kipaji cha uhai, ni asante kwa kipaji cha uhai Mwenyezi Mungu. Tumeweza kuiona siku nyingine, hata kama ni wagonjwa, hata kama nyoyo zetu zimezorota, lakini wewe umetuwezesha kuiona siku nyingine. Ni muhimu sana sana sana.
Wajua masaa kama haya watu wengi sana huwa wanategea katika ile himizo na vile vile tafakari, ili waweze kuhimizana na kunyorosha jamii ambayo labda kuna vijisehemu ambavyo vimekuwa changamoto, watu wameanza kwenda kombo kidogo.
Naam. Yes. Na bila kupoteza wakati, tuone kitabu kinatuambia nini asubuhi hii ya leo. Asubuhi hii ya leo ikiwa ni tarehe 29 Januari mwaka 2019, na kitabu tushiriki sote andiko takatifu katika Luka Mtakatifu 12:32 hadi 34 yasema, msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Uzeni mali yenu mkawape maskini hizo fedha. Jifanyieni mifuko isiyochakaa na kujiwekea hazina mbinguni ambapo haitapungua. Huko wezi hawakaribii wala nondo hawaharibu. Pale ipo hazina yako, ndipo pia utakapokuwa moyo wako.
Eka hazina yako mbinguni, haiozi,
Ambapo wezi hawakaribii wala nondo hawaharibu.
hawakaribii.
Unaona, mara nyingi tumeweza kuweka hazina zetu katika magala.
Yaani kujilimbikizia mali na vile vile unaiweka tu peupe pale ambapo panya na wanadamu wanaweza fikia ambao wana mkono mrefu na kuchukua. Hivyo hazina hii sio lazima iwe ni mali inayoonekana, lakini imani yako umeiweka kwa nani?
Ndiyo, ndiyo. Ukiweka imani yako kwa mali yako, basi ndio utakuta mwizi, ndio utakuta Ndio utakuta inaoza, ndio unakuta inapungua, ndio unakuta nondo wanaharibu.
Naam. Imani iwapo imewekwa ama vigezo vya imani yako ni kwa binadamu ama ni kwa viumbe dhaifu, si kwa Mwenyezi Mungu, utapata ya kwamba unayumba yumba kila mara. Imani si thabiti. Mali ambayo inazungumziwa hapa, hazina yako ambayo inazungumziwa hapa ni imani yako katika Kristo na katika Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Isiwe ya kwamba umeweka imani yako kwa wanadamu, kwa manake siku zote wanadamu watakuangusha, wanadamu watakuachilia, lakini iwapo umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo ghala la kipekee ambayo unaweza weka hazina yako na hazina itadumu.
Naam. Na haitapungua. Manake mara nyingi sana tumeweza kuweka imani yetu katika binadamu, lakini binadamu atakuja na sababu moja ama nyingine, aseme ndiyo nilikuahidi hivi, lakini biashara yangu haijaenda vizuri, kwa hivyo huenda nisitimize ahadi. Ndiyo, mimi nimetwikwa jukumu la kukuongoza, walakini nitaingiwa na wivu napoona ya kwamba njia zako zinanyooka, nitaingiwa na wivu ili niweze kukusambaratisha. Basi hazina yako kama umeiweka kwa mwanadamu, basi hazina yako inapungua, hazina yako inaoza, hazina yako inaharibiwa na nondo. Hawa nondo ni binadamu, hawa nondo ni tamaa ya ulimwengu, hawa nondo basi ni uchumi wa ulimwengu. Maanake mali yako ukiwa umeweka katika hazina, ukiwa umeweka katika benki, basi uchumi wa ulimwengu unapobadilika, basi thamani ya mali yako pia inapungua. Lakini imani yako ukiweka katika Mwenyezi Mungu, imani yako ukiweka katika Roho Mtakatifu, hapo wezi hawakaribii. First and foremost, wezi hawakaribii. Kitu cha pili, haipungui. Ukiweka imani yako katika Yesu, haipungui. Ukiweka imani yako, nondo hawataharibu.
Vile vile matendo ya kiulimwengu huu, iwapo utategemea kuvitenda vitendo vya kujiridhisha wewe binafsi, kuridhisha wale ambao ni marafiki zako wa karibu, bila kuzingatia ya kwamba lile unalofanya, je, umejiuliza linamridhisha Mwenyezi Mungu?
Yes. Oh yes. Mwanzo mridhishe Mwenyezi Mungu. Fanya kulingana na matendo yake Mwenyezi Mungu, na wala hazina yako haitapungua. Maanake inasema msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu anapenda kuwapeni ufalme. Ukitaka kupata ufalme, basi kitabu kimekupatia sharti: uzeni mali yenu mkawape maskini hizo fedha. Simple. Manake Yesu alipokuwa humu ulimwenguni alisema ni vigumu sana kwa tajiri kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu, na ni rahisi sana ngamia kupita katika tundu la sindano.
Itakuwa rahisi sana kupita kwenye, naam,
Imagine tundu la sindano alafu ngamia inapita, kwa sababu utajiri unakupa kiburi, na ukiwa na kiburi
kwanza utawadharau walimwengu, unamkejeli Mwenyezi Mungu, hata unaweza buni miungu yako ya kuabudu.
unamsahau Mwenyezi Mungu. Na unajua kwa sababu after all niko na pesa.
Unaona, niko na pesa,
Kwa hivyo ukitaka kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu, ufalme wa mbinguni, uza hiyo mali yako na uwape maskini.
uza hiyo mali yako. Maskini ni akina nani? Kuna watu ulimwenguni ambao wanakumbana na changamoto, hawana wazazi, wameishi katika vituo vya watoto.
Yes. Yes.
Unawasaidia kivipi? Hawana chakula, umewasaidia hata na siku moja?
Yes.
Haya, umeishi nao lakini hawajiwezi.
Yes.
Karibu karibu nawe ni majirani, ni akina nani, lakini wewe unashiba tu huku ukiwaangalia,
Kwa hivyo ufalme wa mbingu kidogo
hutauona.
utakuwa kama tajiri na Lazaro. Nakumbuka tajiri na Lazaro?
Yaani chakula Lazaro analishwa na umbwa wale, mabaki tu, hakuna
Nao mbwa wanakuja kulamba makovu yake.
ambalo kwa ulimwengu wa sasa wanadamu wana upungufu huo wa kuona ya kwamba yule ambaye ni dhaifu aendelee kuwa dhaifu, waendelee kumfinya ili wao wajilimbikizie mali na kuendelea kuwatawala.
Yes.
Kwa hivyo tumepewa njia rahisi ya kuona ufalme wa mbinguni.
Usitegemee mali, mali hiyo ulio nayo. Hatujasema ya kwamba watu wafe fukara, lakini mfae mwenzako.
Mkamfae mwenzako,
Matendo yako yawe ya kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Yes.
Imani yako uiweke katika Kristo
Kiburi chako kata.
ili uweze kuuona ufalme wa mbinguni.
Amina, amina, amina. Mpenzi msikilizaji, neno limepita. Basi wacha tupate kibao chake Daddy Owen akishirikiana na Regan Sarkozy. Tukirudi tunarudi kulitafakari neno zaidi. Nakumbuka bado na kibao chake anaitwa Bernard Atira, ndakuwa nikikicheza hapo baadaye. Lakini kwa sasa Daddy Owen na Regan Sarkozy, wewe ni Mungu. Tukirudi tunarudi kuchukua tafakari la neno.
Hii ni ibada ya kesha.
Ukiwa nami Samuel Munai,
Naitwa Nick Nabangi,
Sam na Nick,
ndani ya timu Mtu Mbili
timu Kieleweke, timu Ibada.
na kimeeleweka. Safi.
Hapa ni Mungu tu.
Naam.